Walinipa kitu, hakuna mtu anaweza kuiba kwangu. Na wewe pia utapokea hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Tunafanya maandalizi makubwa sana kuhusu jambo la kwanza, ibada ya Jumapili hapa. Sababu Jumapili tutakuwa na ibada hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lakini Saturday tutakuwa na mkesha hapa. Itakuwa ni mkesha wa mwisho wa mfungo wa 12 days, na pia keshowe inakuwa ni ibada ya mwisho wa mfungo wa 12 days. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akujibu kwa maombi yako kwa siku hizo zote 12. Nitazungumza zaidi kuhusu wale ambao wanatoka Malindi, Kilifi, Likoni, kwa sababu hiyo ibada mkesha pamoja na mchana Jumapili itakuwa ni ibada muhimu sana katika maisha yako kama muombezi, kama mcha Mungu. Saturday yake na Sunday. Lakini wewe tuliyeanza, kuna watu tulianza siku ya kwanza. Mungu akuongezee nguvu mara mbili. Akujalie neema mara mbili kwa jina la Yesu Kristo. Unamfundisha, hawezi sahau. Maandiko yanasema na Isaka akasema, Baba, kuni iko, kisu iko, moto upo, sadaka ya kuteketezwa iko wapi? Inamaanisha Isaka alifundishwa na babake. Na mimi nafundisha watu hapa na hao watu wanafundisha watoto wao. Uzao wa New Life popote pale ulipo. Nilikuwa naongea na Pastor Stella Kisumu. Nilikuwa namwambia Pastor Stella, wajua msipochunga mtashtukia washirika wamewaacha huko wako huko. Lazima mjipange, sababu ibada hii ni muhimu. Unaweza kushtukia mshirika hayuko na alipanda basi kabla haja kuambia na ako kwao Mavueni. Maandiko nasema na siku hiyo wakongamane wote katika sehemu moja. Kwa hivyo uzao wa New Life, uzao wa New Life wako Catholic, wako Anglican, wako CPK, ACK, Apostolic, wako New Life, wako msikitini, wako kwenye temple. Tutakuwa tumekutanika hapa. Lakini kile kitakufanya ujue kile kinakuja.